Katika tutorial yetu ya leo nitakuonyesha jinsi ya kubadili muonekano wa nguo yako ndani ya Adobe Photoshop. Unaweza ukachukua picha yako yoyote ile na ukawa una texture yoyote ile ambayo umeitoa katika mtandao. Ukiingia Google unaweza ukasearch cloth texture wakakuletea texture za aina yoyote ile ni muonekano wa nguo. Na picha hii mimi nimeitoa Pexels, hiyo ni website ambayo ni free kwa kupata picha ambazo una uwezo wa kufanyia mazoezi katika editing. Hatua ya kwanza tutakuja tutachukua quick selection na tutakuja tutaselect katika picha yetu sehemu ambayo tunahitaji kubadili. Kwa sababu tunahitaji kubadili eneo la nguo hili, basi tutafanyia selection kwenye eneo la nguo. Okay, kama hivyo tushafanya selection, na baada ya hapo tutakuja hapa kwenye picha yetu tuta right click, tutakuja tuta duplicate layer, tuta select okay, tutakuwa tumetengeneza layer mbili. Na baada hapo tutakuja kwenye hii icon ya mask, tuta create mask. Na maana hapa tutakuwa tumetenganisha t-shirt na mtu kama hivi unaweza kuona, unaweza kuona hapa inakuwa back t-shirt, tukiwasha mtu anakuwepo hapo. Kwa baada ya hapo tutakuja tutaichukua hii texture yetu na tutakuja tutaiweka katika layer yetu kama hivyo. Okay, na baada hapo nita click Control T kama shortcut ya transform, na nitakuja kwenye hii icon ambayo ni official kwa maintain aspect ratio, nita click hapa na nita scale picha yangu kwa usawa. Kama unavyoweza kuona picha inakuwa katika usawa mmoja. Scale paka hapo, na baada ya hapo nitakuja kwenye hii texture yangu nita right click hapa, nitakuja sehemu alipoandika create clipping mask. Hivyo unaweza kuona picha yetu imeingia ndani ya nguo, ila bado hatujapata muonekano halisi wa nguo yetu. Baada ya hapo tutakuja hapa kwenye blending mode, tutakuja tutaweka overlay kama hivyo, na baada ya hapo tutakuja tuta double click hapa kwenye layer yetu ya texture na itatuletea hii option ya layer style, na tutakuja hapa tutashikilia alt, tutatenganisha hii mishale. Hapo unaweza ukawa unafanya blending, hapo unaweza ukawa unaangalia ni muonekano gani unaohitaji katika nguo yako. So na hapo tutashikilia alt, tutakuja tutaipunguza kidogo kama hivyo, na hii ya chini nitakuja pia nitaitenganisha. So kama hivyo, na baada hapo tuta select okay. Unaweza kuona tayari tumepata picha ambayo ina muonekano wa nguo yetu, tumeweza kuchange nguo. Na baada ya hapo unaweza ukaja uka change rangi zaidi na zaidi vyovyote unavyopenda. Tutakuja kwenye hii icon hapa, tuta click hapa na tutakuja tutachagua hue saturation na tuta create clipping mask kama hivyo. Na baada ya hapo unaweza ukawa una change muonekano wote ule ambao wewe unauhitaji kuonekana katika picha yako. So hiyo ndio ilikuwa ni tutorial yetu ndani ya Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.